Karibu kwenye Zogo Mchongo, na tayari tupo na mtaalamu wetu kutokea benki kubwa kabisa yenye michongo mingi CRDB, ndugu Salim, tunakukaribisha sana.
Asante sana, nashukuru. Naona kijiwe kimenoga na leo hamna foleni.
Hamna foleni. Ya magari hapo ya kutosha, wanaokwenda na kurudi wote wanaingia.
Yes, asanteni sana.
Yeah.
Salim, hebu tuambie kwa kifupi kama ambavyo CZA na Neema walijitambulisha. Wewe ni nani na pale CRDB unafanya nini?
Mimi naitwa Salim Mohamed.
Ndio.
Jina langu la tatu, jina langu la kwanza Salim Mohamed Salim.
Ah, okay. Ehe, asante for the confusion. Ehe.
Mimi pale CRDB nipo kitengo cha marketing, ni copywriter. Huwa wananiita sauti ya benki.
Oh.
Oh.
Kwa hiyo naomba nijitambulishe tu hapo, maana sisi ma copywriter waweza tukashuka script hapa tukachukua muda.
Okay, sauti ya benki. Sasa mimi nitakuwa nakuita sauti ya benki.
Lakini pia tuna swali kwako kwamba ni kijana wa namna gani au mwenye vigezo vipi ambaye CRDB mnamtazama ili kuweza kumsikiliza?
Awe anapumua.
That's very good. Kwa maana hiyo ni kijana youth.
Awe anapumua tu na anajua kabisa mimi nikijiangalia mimi ni kijana.
Ndio.
Yes.
So, watoto hadi wanachuo pia.
Michongo yao ipo, uwe ni mwanachuo, uwe umekaa zako una genge la mboga mtaani, uwe sijui umepata zako ajira ndo umeingia pale. Kwa hiyo vijana wote una umri wa miaka 18 tunakuhesabu kama wewe ni kijana. Sisi tunasema benki ambayo tunakusikiliza.
Okay.
Tunasemaga kwamba ulipo tupo. Wana Kiberenge pale yuko maskani, tupo hapa.
Sawa.
Maskani.
Okay.
Twende short break, tukirudi Bwana Salim atatuwekea michongo mezani.
Welcome to InFocus Studio TZ, your trusted partner in premium video production and live streaming. We work with governments, top officials, and international organizations to deliver world-class content. From corporate events to cinematic documentaries, we capture, create, and connect. The Live Stream Kings, InFocus Studio TZ.
Na tumerudi tena studio. Mimi swali langu la kwanza naenda straight kwa Salim. Mchongo wetu vipi? Uko tayari?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiria.
Ulikuwa unasubiria. CZA, uko tayari kwa mchongo?
Ah, kabisa.
Neema?
Gado gado.
Queen?
Twende kazi.
Okay, basi mimi sina hiana. Naomba nimlete mshikaji wetu wa nguvu ambaye anatuitaga michongo siku zote. Na huyu si mwingine, anaenda kwa jina la simple sana, Mr. Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi kao jana maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa.
Zogo mchongo. Zogo mchongo. Zogo mchongo.
Wamishe wote tukutane hapa.
Zogo mchongo. Zogo mchongo. Zogo mchongo.
Wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Okay. Leo siendi gym jamani. Nimemaliza aerobics zote hapa hapa. Okay, Mr. Mchongo amekuja na mchongo, anamkabidhi ndugu Salim. Ehe. Jamani huyu aongeaji mtamsamehe. Pole.
Nauli?
Ambaye hajalipa jamani.
Yaani michongo tu saa zote.
Okay. Yeah, Salim ana mchongo wetu. Hebu sasa tunaomba tusaidie kuifungua hiyo bahasha. Fungua tuone yaliyomo ndani yake.
Tuone yaliyomo.
Nimeshafungua jamani.
Mbona kama hati ya kiwanja? Hebu tuonyeshe Salim kuna nini?
Haya jamani.
Okay, so mchongo wetu wa leo kuna youth banking, tuna hodari accounts, tuna salary accounts pamoja na scholar. Okay, so tukae chini jamani. Tung'amue moja baada ya nyingine.
Okay, mimi ningetamani Salim utuambie kuhusu hii youth banking. Ni kwamba unalenga nini na vijana wananufaikaje?
Ndani ya miaka 30 benki ya CRDB imeanzisha kitengo kipya ambacho kinaitwa Youth Banking. Maalum kabisa hichi kitengo kwa ajili ya vijana. Vijana tumekuwa tukiwasikiliza na tumekuwa tukiwahudumia ndani ya miaka yote 30, lakini sasa tunaongeza nguvu zaidi kwa kuwatengea sehemu yao. Kwa hiyo wanapokuja benki ya CRDB wanajua kabisa kwamba tukienda pale Kuna chumba fulani, kile chumba ni cha kwetu sisi kama vijana.
Mm. Mm.
Sasa youth banking hii inamwangalia kijana kuanzia katika hatua ya mwanzo kabisa. Leo tutajadili hatua ya pili, lakini youth banking inaanzia kwa mtoto pale anapozaliwa.
Mm.
Yaani yeye na mzazi wake akiwa mama kijacho bado mpaka akiwa anaanza shule, hiyo yote ni youth banking.
Yeah.
Lakini leo tunaanza kuangalia youth banking ya kina Kibelenge. Sawa?
Aha.
Kwa hiyo sasa hawa vijana wenzetu wanaanzia pale chuoni. Kwa hiyo chuoni pale tuna mchongo. Mchongo wa chuoni pale, kama wewe ni mwanafunzi unajipatia mchongo wako unaitwa scholar account.
Mm.
Okay.
Mm.
Hiyo ni maalum kwa wanafunzi. Kuna vitu vingi sana vinawakumba wanafunzi. Unakuta kuna mwingine amepata ada ya chuo, chuo amepata, amefaulu vizuri, ada anayo, lakini anapofika pale anaambiwa bwana, kuna gharama za usajili.
Ndio. Mhm.
Anafanyaje? Sasa yule ambaye ametoka zake form 5, form 6 pale akasema mimi naenda kufungua account ya CRDB Scholar Account, huyo tunampatia mpaka shilingi 360,000 ili aweze kufanya registration.
Oh.
Oh.
Hajaingia chuoni hapo bado. Yaani hapo alikuwa anataka kukwama kidogo hivi, alafu CRDB wakaja kwambia chukua hiyo, fanya registration, ingia, kwa sababu mtu umefaulu. Akishaingia sasa chuo kunakuwa kuna vitu vingi sana pale. So assignment unatakiwa ukaprint makaratasi, lecturer akakuletea dubwasha hilo.
Kitu hivi.
Umeona, ukijicheki hauna kitu, bumu halijatoka,
Ndio.
Hapo patamu.
unafanyaje? Sasa si kwenye sim banking yako wewe kama mwanafunzi ukiwa na scholar account unavuta kitu kinaitwa Boom Advance.
We.
Sio kama unaelewa?
Okay.
Muda wowote faster tu kwenye simu tunakupa Boom Advance, unaendelea na maisha yako ya chuo, mambo ya bando. Unajua sasa hivi elimu jinsi ilivyo, unataka uingie zako kwenye mtandao uvute material.
Mm.
Sasa kwa nini iwe kikwazo wakati scholar account inakupa wewe Boom Advance?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukajihudumia wewe kama mwanafunzi mpaka unamaliza chuo. Na pia kuna michongo hapa katikati mingi. Kuna michongo ambayo waga tunaileta sasa, ile inakuwa ni kama surprise. Kuna kampeni zetu nyingi sana. Kwa mfano wanaskola wanaweza wakajishindia, mtu unaweza ukapewa mpaka milioni 5 ya scholarship kwa kufanya miamala tu kwenye sim banking.
We. We.
Mm.
Ni kwa sababu wewe ni mwanaskola. Unaona, lakini pia hata zile kampeni nyingine tunazotoa kama magari. Mwaka jana tulikuwa tuna mwanafunzi ambaye alijishindia ndinga. Ni mwanaskola kwa sababu tu alikuwa
Wacha bwana.
Mm.
anatumia sim banking.
He.
Unaona, kwa hiyo michongo hiyo yote ipo mpaka kwenye tembo card huku.
Okay.
Sasa umeona hivyo ni vitu vya ziada, lakini scholar account tu yenyewe peke yake kwa huyu wa chuo ni mchongo. Tunazo account kama account ya Hodari, tuna account nyingine inaitwa account ya Fahari.
Okay.
Kati ya hizi account mbili, yoyote atakayechagua Kibelenge inamfaa.
Inamfaa. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano akaunti hii ya Hodari, hii ni akaunti maalum kwa ajili ya mjasiriamali.
Mm.
Kwa hiyo sasa Kibelenge ule mchele aliopata ile, alipata kama jiwe 7 hivi.
Jiwe 7 hivi.
Mm.
Si ndio? Vijana tunasema 700,000, tunasema jiwe.
Ndio.
Alipata kama jiwe 7. Sasa ile jiwe 7 angekuwa anaipitisha kwenye akaunti yake ya Hodari, ambayo akaunti ya Hodari ndugu yangu ukiitaka leo ukaenda zako tawini unapewa mpaka nalipa namba.
Nalipa namba ya kulipia.
Yeah, unapewa nalipa namba.
Okay.
Kwa hiyo sasa wateja wake wanakuja pale, na maana ungekuwa wanaskani tu, mchele wake unaingia kwenye nini?
Okay. Kwenye
Kwenye account.
Kwenye akaunti ya Hodari.
akaunti
Okay.
Alafu sisi kama benki tunakuwa tunamuona Kibelenge maokoto yake yanavyoingia.
anavyokuwa. Mm.
Umeona?